Ibra, mimi nafikiri nikizungumzia Sheila, wewe hakuna kitu ambacho kifahamu. Na unajua Sheila jinsi gani ambavyo mimi nampenda. Sheila huyu huyu nikisema leo hii kama moyo ulikuwa unafunguka ningekuonyesha uone moyo wangu, hata nikikufungulia hivi uone Sheila namna gani alivyojaa. Fumba macho na kufumbua, Sheila ametawala. Ibra, Sheila nilimweka mbele kuliko hata mamangu mzazi aliyenizaa. Kwa namjali, namthamini, namsikiliza, nampenda kuliko kitu chochote. Lakini huwezi amini Sheila huyu alikuja kunitenda na kuniumiza bila hata kumkosea kitu chochote. Sijakosea kitu chochote, sijakosea mimi. Sijui hata nimefanya nini. I swear nakwambia, sitakuja kumwamini mwanamke yeyote.
Oh, da. Mfano ulipokuwa mdogo kipindi kile unaachishwa ziwa na mama yako, ungeamini kwamba ipo siku hutolihitaji tena katika maisha yako? Au kipindi kile uko na yule binti uliyewahi kumpenda sana, kipindi ambacho ulidhani hakuna chenye thamani na maana kuliko yeye, ungeambiwa ipo siku utamuona mwingine ni bora kuliko yeye, ungeamini? Au chukulia mfano Mama Sara baada ya kuachana na Baba Sara kwa kile kilio cha maumivu alichotoa, ungeamini kama leo hii kaandika jina la mwanaume mwingine kwenye moyo wake? Utulivu, imani na muda ni zawadi ya kipekee katika maisha ya kila binadamu. Hata kama umeachwa, unaumwa au umefukuzwa kazi, usikate tamaa, ila jipe muda na tumaini. Kila kitu huwa na mwanzo na mwisho, kwa maana hakuna jua la milele. Sawa? Si unakijua kisa cha yule jamaa aliyejiua kisa kufeli mitihani yake? Hivi unafikiri alikuwa anajua kama Chinomani anatengeneza pesa ndefu huku akiwa hajui hata kuandika sentensi moja Kiingereza? Basi nakwambia tu, kuachwa kusikufanye ukate tamaa. Kuna fursa mpya ya kupenda na kupendwa na kufurahia tena maisha. Kisha nakukumbusha tu kuwa tajiri namba 1 mpaka namba 3 wote wameachana na wake zao na bado maisha yao yanaendelea. Usikate tamaa, kesho ya Mungu ina majibu yote ya maswali magumu ya leo. Sawa ndugu yangu. Haya, hebu inuka. Inuka.
Usisahau kusubscribe ili upate elimu ya maisha na mahusiano.
Ibrah Thedon.